Kwanza si tumpongeze Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Majaliwa amefanya kazi nzuri sana kwa nafasi yake ya waziri mkuu. Amefanya awamu ya 5 vizuri na marehemu John Pombe Magufuli, Mungu amrehemu, lakini amefanya kazi vizuri na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mara ya kwanza alifanya kazi na Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Majaliwa akiwa waziri mkuu. Na baada ya hapo Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa rais na bado amefanya naye kazi. Kwa hiyo hakuna mashaka yoyote juu ya utendaji kazi wa waziri mkuu. Kwa hiyo ni kama amefanya vipindi viwili. Na mimi naamini kabisa kwamba ameona kwamba ni busara yeye mwenyewe kwamba bwana, mimi mchango wangu nimeutimiza kuwa waziri mkuu katika kipindi cha miaka 10, na kwa maana hiyo na kwangu kule kuna vijana wanachukua fomu. Naamini ni wakati ambapo mimi kama Ruangwa nimeifanya vizuri, mimi ni mchango wangu kwa Tanzania kama waziri mkuu nimeufanya vizuri, na imempendeza yeye mwenyewe kwa ridhaa yake kusema kwamba bwana, mimi sichukui fomu. Kwa hiyo mimi ukiniuliza lazima nampongeza kwa uchapakazi wake, nampongeza kwa uamuzi wake wa kufika mahali kwamba bwana, mimi mchango wangu nimeufanya na hapa panatosha, niwaachie na wenzangu. Kwa hiyo tunampongeza kwa kazi za Ruangwa alizozifanya. Leo Ruangwa huko mimi nimeenda, unaiona Ruangwa ilivyobadilika. Tunaona Ruangwa ilivyo na uwanja mzuri wa michezo, tunaona Ruangwa anaiacha ikiwa na timu iko ligi kuu Namungo, lakini na Tanzania kama waziri mkuu amefanya kazi katika awamu ya 5 na awamu ya 6. Kwa hiyo tunamshukuru kwa mchango wake kwa nchi yetu, kwa uchapa kazi wake, na mimi niseme tu kwamba ni uamuzi mzuri, ni uamuzi wa busara, na ameona kwamba hapa alipofika mchango wake ameshaufanya na ana.